Tufumbe macho tuombe. Baba yetu uliye mahali pa uko mbinguni, Baba, tunapotoa programu yako, Baba tuongoze. Basi naomba haya machache katika jina lako Yesu, amina.
Lengo
Nyumbani, kanisani na shuleni.
Ni chama imara
Kinategemea malezi ya aina tatu: nyumbani, kanisani na shuleni.
Uumbaji wa Mungu. 1, 2, 3.
Uumbaji wa Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Siku ya pili Mungu alitenganisha maji na maji. Siku ya tatu Mungu aliotesha mimea. Siku ya nne Mungu aliumba mianga mitatu: jua, mwezi na nyota. Siku ya tano Mungu aliumba samaki na ndege. Siku ya sita Mungu aliumba wanyama na watu. Siku ya saba Mungu alipumzika akaita Sabato.
Msomaji wa Biblia Mwanzo 2, mwanadamu aliumbwa kwa namna gani? Mwanadamu aliumbwa kwa kutumia udongo wa ardhi, akapuliziwa pumzi ya uhai, hapo ndipo akawa nafsi hai. Anguko la mwanadamu dhambini, Shetani alimuingilia Hawa kwa kumdanganya, eti umekatazwa kula matunda ya mti wa katikati. Hawa hakukubali. Shetani akasema, hakika hamtakufa mkila matunda ya mti wa katikati. Hawa akaitoa tunda akala, akampelekea na mumewe. Hapo ndipo walianguka dhambini. Fungu hili somo hili linatufundisha tusikubali kudanganywa. Tusikilize mafungu ya kukariri. Jinsi Mungu anavyonipenda, Yohana 3 fungu la 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Fungu hili linatufundisha kumwamini Yesu na kupata uzima wa milele. Bwana ulinda.
Asema Bwana,